Kwa ule uchungaji wake mbuzi. Ndugu zangu katika imani, hapa tunajifunza kitu. Hata wewe leo hii usiwe unabweteka katika maisha yako, fanya kazi ili upate malipo, maisha yaende. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga mbuzi wa watu wa Makka biujratin yaishu minha, kwa malipo ambayo alikuwa anaishi kupitia malipo hayo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipofika miaka 9 katika umri wake, safara ila Sham, alisafiri kuelekea mji wa Sham kwa lengo la nini? Bitijara, kwa lengo la kufanya biashara. Ni maisha. Lakini Mtume hakuishia hapo. Fil khamisati wal ishirina min umrihi, pale alipofika miaka 25 katika umri wake, safara ila Shami, alisafiri tena kwenda Sham maratan thania, mara ya pili, fi tijara, kwa lengo la biashara, lisayidati Khadija, biashara ya mama Khadija. Waqad ikhtarathu lihadha alamal, mama Khadija alimteua Mtume kwa ajili ya kumfanyia kazi yake, liannaha sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa, kwa sababu mama Khadija alisikia ukweli wake Mtume, alisikia uaminifu wake Mtume na tabia zake zilizokuwa tukufu na mzuri. Pia vile vile tunajifunza kitu katika kutafuta maisha. Umeajiliwa, unafanya kazi, basi jitahidi kuwa na tabia zilizokuwa mzuri, ili mradi usiharibu kibarua chako. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya mama Khadija kumsikia tabia zake, akampa biashara, akamwajiri. Lakini baada ya kurudi kwa mara ya pili, baada ya kupendezewa na zile tabia zake, akamposa na akamuoa kabisa. Haya ni maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo fanya uchunguzi, utagundua fakibaru tharwati fil alam, matajiri wote wakubwa wa ulimwengu, alladhina yatajiruna bitijara, utakuta ni wafanyabiashara, ni matajiri wakubwa, wakina Bakhresa, wakina nani. Kwa hiyo kufanya biashara ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza kitu hapo. Njia ya nne ya kupatia katika maisha huwa safar, kusafiri. Unaweza ukajiuliza, sasa kusafiri kuna faida gani katika maisha? Kusafiri kuna faida kubwa katika maisha. Imam Shafi siku moja alikuwa anasema, tagharrab anil awtani fi talabil ula, safiri kuziacha nchi katika kutafuta mambo matukufu. Wasafir, lakini tena safiri, fa fil asfari khamsu fawaid, katika jambo la kusafiri kuna faida kuu tano. Faida ya kwanza ya kusafiri, tafarruju hammin, kuna kuondosha majonzi na fikra. Asa wala alla, huenda pale katika mji ambao wewe unakaa watu wanakupiga majungu, maisha yako sio mazuri, watu wanakufitini. Lakini ukisafiri utakutana na watu wengine ambao watakufanya zile stress zako ziondoke na upate furaha katika maisha yako. Faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, Imam Shafi anasema waktisabu maishatin, kuna kuchuma maisha. Pengine katika mji huu umepiga haso zako, umetafuta maisha hayaendi, mipango migumu. Safiri shekhe, ama kule utakakokwenda maisha yatatanzuka, Allah atakujalia utakuwa na kipato. Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya afanikiwe katika maisha ni kule kuhama Maka kwenda wapi? Madina. Lakini katika safari faida nyingine, wa ilmun, kuna kusoma pia vile vile, wa adabu, na kuna kule kujifundisha ustaarabu. Umetoka hapa umekwenda Marekani, utakuwa unajua ustaarabu wa watu wa kule. Umekwenda South Africa, utakuwa unajua ustaarabu wa watu wa huko. Lakini wasuhbatu majirin, na kuna kusuhubiana na watu watukufu. Kusuhubiana na watu watukufu, kwa mfano kama vipi katika maisha? Hata mimi leo hii ningekuwa bado nipo Kilwa, nisingekutana na hawa Star TV. Leo hii Star TV tunao, lakini nini? Suhbatu majidi, kusuhubiana na watu wa nini? Watukufu. Waqala aidha, Imam Shafi akasema tena vile vile miongoni mwa faida za kusafiri, Anasema ma fil muqami lidhi aqlin wa dhi adabin min raha, hakuna kabisa raha kwa mtu ambaye amekaa sehemu moja tu, kila siku upo hapo hapo shekhe, hauami. Fadai al-awtana waqtarib, ama basi kwanza, alafu kuwa mgeni katika miji ya watu, ili usome mazingira ya watu, wanatafuta vipi maisha, wanaishi vipi, ili upate faida. Safir, safiri, tajid iwadan an man tufariquhu, utapata badala ya wale watu ambao unaachana nao. Anasema wansab, pata tabu, fa inna ladhidha alaishi fi nasab, hakika kupata tabu ndo maisha mazuri yanapatikana hapo katika kupata tabu. Hapo unapopata tabu ndo kuna maisha mazuri hapo hapo. Anasema inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, mimi nimeona maji yakitulia sehemu moja kuna yaharibu, kule kutulia kwa maji kuna yaharibu yale maji. Insaha taba, yakiwa yanatiririka maji yanakuwa mazuri. Wa in lam yajri lam yatib, na kama hayakuwa yanakimbia maji hayasafiki hata siku moja. Faida ya safari. Lakini fafalasifatu lkauni taqulu, falsafa za ulimwengu zinasema ala anna almaisha, kwamba maisha arrukub wanuzul, katika maisha kuna kupanda na kushuka. Leo una hali nzuri, kesho una hali mbaya. Leo ulikuwa tajiri, kesho unakuwa maskini. Imam Shafi'i kaeleza tena maisha, anasema addaharu yaumani, zama ziko aina mbili, dha amnun wa dha khatarun, kuna zama ambazo zina amani na kuna zama ambazo zina hatari. Wal aishu aishani, na maisha vile vile yapo aina mbili, dha safun wa dha kadarun. Kuna maisha kipindi fulani yanakuwa yana mitibuko kwako, lakini kuna kipindi fulani yanakuwa maisha safi. Usishangae ikikukuta hali hiyo kwamba wewe katika kipindi fulani ukawa una hali ngumu, pesa zimekata, majanga yamekuzidi. Usihuzunike sana, ndo hali ya ulimwengu jinsi ilivyo. Fafil qiyasi, lakini kipimo cha akili kinaonesha kwamba mitihani inakuwa mingi kuliko ule uzuri wa maisha. Analithibitisha tena, anasema mihanu zamani kathiratu la tanqadhi, mitihani ya zama ni mingi haimaliziki. Wasururuhu yatika kal ayadi, furaha yake inakuja kama masikukuu. Wasururuhu yatika kal ayadi, furaha za mitihani zinakuja kama idi mwaka hadi mwaka. Malaka al-akabira fastaraka riqabahum, mitihani imewamiliki watu wakubwa ikafanza utumwa shingo zao. Tarahum riqa fi yadi al-awghadi, utamuona mtu mtumwa katika mikono ya watu madhalili. Leo hii angalia, inawezekana kabisa mtu mzee mzima kutokana hana pesa, kijana tu kamsaidia, basi anauta mzee, mzee wangu nashukuru sana kwa kunipa shilingi 1000 mzee wangu. Yaani kutokana na nini? Kutokana na ile mitihani ambayo imeandamana kwa yule mzee, imefikia hatua mtoto mdogo anamwita mzee wakati yeye ndo mzee. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil hakim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.